Wadau na wadau dates, girl child representative hapa Cutie. Hey, wewe nimewahata, nimewamiss by the way. Na kama kawaida each and every Wednesday tunafanya Girl Child Chronicles. Hizi ni zile masaibu zenye ma girl child wanapitia, and this week we are focusing on career. Career sasa ile job yenye wewe una decide kuduka girl child as a wife, as a mother, as a daughter manze, as a niece, as an auntie, you decide to do something, eh? Unaamua hii ndio kitu yenye nataka kufanya. But ukiamua hiyo career yako inaweza kuletea shida either na mzee wa kwako ama inaweza kuletea shida na mzazi ama siblings wako wanaona. Mazizi majob ni mob. Unajua kuna zile nini zinakuwaga male dominated, zile majob ziko male dominated jobs. So girl child akiingia pale watu wanaanza kuona ai, huyu dem manze, number one anaweza uliza huyu dem atatoboa hii job. Number two anaweza uliza is she even safe? Kuna wale wanakuwaga na good intentions. Kuna mtu anaweza uliza ako safe kweli, unajua anything can happen. Nataka kuwapatia examples, acha tuingie kwenye examples za hizi job, msishangae naongelelea nini, sawa? Donda, acha tuanze na donda. Girldem ni donda. Yes, donda. Ndio hiyo sasa. Unaweza kubali mama wako akwe donda. Unaweza kubali daughter wako akwe donda manze. Akwambie this is the job that enye napata enye iko na naipenda na hapo ndio do inaingia. Unaweza kubali. Nilikuwa naongea na boy child fulani ananiambia unajua ni vitu mob sana happen kwa mat. Na pia disrespect. Alikuwa ananiambia kuna job zingine zinakuwa na kama dharau fulani ama disrespect fulani juu ni dem anaifanya. So unacheki pale girl child akiwa kwa mat anafanya mambo yake. Anaweza tu pita tu hivi, unajua macho hayana pazia. Anaweza tu pita hivi upate boy child ame misbehave, hata kumguza inappropriately, you know, things like that. Girl child pale ni nduthi gang. Unajua nduthi gang iko dominated na wanaume wengi. So utapata pale pia hizi jobs zinakuanga na madhara. Unajua umebeba mtu hapo nyuma, umebeba boy child hapo nyuma, boy child aanze kumisbehave na uko mboka. Manze unafanya tu mboka yako, lakini boy child mwenye umebeba hapo nyuma anaweza amua kumisbehave, unajua. Ama for example unaambia msee, hata mzee wako wako, mimi nimebuy nduthi jo, mimi nimeamua nataka kufanya job ya nduthi, anakwambia ai, aje aje sasa utafanya job ya nduthi, una get? Mazee tuko na shida ya ku choose career. Una choose career fulani, mtu atakuangalia zile za mbona unataka kufanya hiyo job, hiyo job ni ya maboy child. Nani alisema ni ya maboy child? That's why unapata hatuna magirl child wengi kwa hizi industries kama matatu gang, ndio hiyo nduthi gang. Tuingie kwa mahoteli manzi. Kuna mtu specific aliniambia alistopisha wife yake kwa job ya hoteli. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia manzi, unajua ni mama watoto, eh? Huyu ni mama watoto na anafikanga job late, anafikanga after mimi. Yo fikanga job late. So nikamuuliza kwani ngori ni gani? Akasema wewe unajua Cutie manzi, watu wakitoka shule anafaa kubond nao yeye kama mama. So mimi nafika mbele yake, mimi nimebond na watu hii. Na akasema mimi kama mwanaume sina shida kubond na watu hii. Sina shida kufanya mambo yangu na watu hii, but the mother needs to be there. So alikuwa anasema hii job ya hoteli mama alikuwa anafika home late, alikuwa anafika 8 9. Watu hiyo washalala, si unajua watu hiyo wanalalaga mapema. So yeye personally alisema I stopped her from doing that job. Nilimwambia cheki, haiwezi, huwezi kuwa unafika home late at 9, watu hiyo wamelala, asubuhi bado unarauka, utaspend time na watu saa ngapi? Utanishughulikia saa ngapi kama mzee? Unatoka mapema, unaenda kama umechoka, unarudi kama umechoka, una get, eh? Vitu kama hizi. Another one kwa baesa, yani pale kwenye bar, girl anakuwa waitress. Unajua there's so much risk na hizi job za pale kwa bar, pale kwenye waitress. Na kuna kama nimewambia kuna kama dharau fulani, eh? Kuna kama dharau fulani ka come through. Una feel kama mtu ni waitress, unaanza kumdisrespect. Una disrespect tu dem. Ana kama hapo hivi utamuongelesha mbaya. Unajua dem yako job, hakuna kitu anaweza fanya. And unajua kitu ya the customer is always right. Sasa yeye akienda kuchachishia kwa bosi na probably alikuwa anataka kufanya mambo yake na wewe. But sasa wewe hauko huko, wewe unataka uuze urudi mtaani, wewe uko mboka. But most people wenye wanaendaga kwa bar wanafikiriaga ma waitress, una get, eh? So utasikia msee akisema mimi sitaki mama wa kwangu akuwe waitress, mimi sitaki daughter yangu akuwe waitress, mimi sitaki sister yangu akuwe waitress, cause ya zile risks zenye zinakam. Hizi job ni fiti maze, unajua dem amejituma, anaenda anafanya mboka yake. I mean, si anaenda tu anauza round yake, akimaliza anafunga virago anaenda mtaani. But zile risks na madharau zinakam hapa. Alafu kwa baesa unajua kuna kuwaga na fights, kuna kuwaga na vitu mob zinaweza come. So is this, unajiuliza huyu dem ako ready kujidefend? Can she really defend her job? War imekam.
Anafaa do nini? Una get, these are the questions that we are asking. When a woman is choosing a career, weka girl dem, ukichagua career, do you think about the people around you? Do you think about your son? What will your son say about you? What will your children say about you? You know, your daughter will say about you. What will my husband say about me? What will my boyfriend, my parents, my siblings? Una get? Yani hizi ni Girl Child Chronicles zenye manze tuko kwa ngori manze, unataka kufanya career, lakini na wewe ukichagua hii career, ai msee anakaa hivi anajiuliza, hey, form ni gani? Manze mbona udem anachagua hii career? Tuangalie pia career ingine. Magaldem akiingiaga pale karau ama jeshi, you start asking, ai, udem ako na hiyo stamina ya kufanya hizi mambo? You know they undergo training. Niko na best yangu alikuwa karau, una undergo same training yenye maboy child wana undergo, ndio ma girl child wana undergo. Una get? So I don't get what the big deal is. So acha ajiprove, wacha aingie. Kama ni jeshi, wacha undergo hiyo training. Si amejinauo, amejiamini, wacha aingie training, aende afanye training. Imagine training ni the same. Na akitoka pale, atakuwa tu amejinauo na afanye mambo yake. So hiyo kuquestioniwa about career choice yako, weka girl mbona hapa, mbona inakuwaga hivyo? Huwezi acha tu msee afanye tu hiyo nini. But venye nimewambia nilikuwa nabonga na maboy child and it was really about the question about unapata ni the question about, ebu pause. So really the big question here is about like when you're choosing a career, is it supposed, hapa na feel ka kuna double standards, but nikibonga na maboy child alikuwa anasema ni risk. Una get? For that boy child alikuwa ananiambia mimi kwa Baesa issue yangu ni moja, ni risk. Risk kitu yote ikiweza happen, girl dem wangu atajidefend aje? Una get eh? Mwingine anasema hiyo madharau yenye na come through, unapata maboy child wakikama hapo wanadharau girl child akiwa waitress, ama unapata wanamshika inappropriately. These are the things that we're talking about. Another career pia niliambiwa inaleta shida ni fashionista. Girl dem anataka kuwa fashionista ama anataka kuwa model ama hata unataka kukuwa msanii. Unajua usanii inakamigi na vitu mob sana eh? Pia dress code pale kwenye usanii, unajua una dress in a certain code yenye watu wanaanza kuuliza hii usanii nayo kwani form ni gani? Unaona? Ama unapata dem anataka kuwa model. This chick wants to be a model. Mazee unajua tu mtu, sijui mbona watu wakisikiaga jina model, dress code pia ina come into mind. Unajua wacha kama msee amejinau, anataka kuwa msanii, anataka kukuwa model, anataka kukuwa fashionista, si wacha akuwe. Cause hii story ya kusema like, and if you're explaining, kama hutaki mtu achukue career fulani, let them really explain to you why. Una get? Wacha wakuexplainie why, waseme zile za explainia mtu wako. If you're a husband, just explain to your person, unamwambia cheki babe, unajua ni aje hii haiwezi because of this and this and this. But ukiambia msee hapana na hujampatia reason, it might come out as, inaweza toka vibaya, inaweza toka ni kama hutaki girl child ajigrow, hutaki girl child afanye mambo yake. Unajua unasikia dem anataka kuwa dancer. Hey, dancer bado vixen ni career. Kudance kwa music videos, hiyo ni career. Hey, girl child pia anataka kuwa dancer, ako analipwa kudance. But you see the tags that come with these careers. Ma girl child wako talented, mademo wanataka kudance, unajua they need to do their thing and all that. But unasikia msi anakuuliza dancer, dancer inalipa, unataka kwenda kudance wapi? Unataka kwenda kudance aje? Na nakwambia wase wanalipwa, hata ma video vixen watu wanalipwa do fiti. So hii episode ya Girl Child Chronicles is about like career choices for a woman. Why do I have to think twice when I'm choosing a career? If it was a man going to be a waiter, it's not going to be an issue. If it's a guy going to be an actor, I'm an actress, I'm a singer, or whatever it is, or a model, it's not going to be an issue. But it comes to be an issue when it comes to girls. Unacheki hiyo story ya madonda, Kegonyi, dere wa matatu. Manze unaonaga dere wa matatu. Mimi kwanza nikionaga dere wa mat ni dem ako pale ama ni donda, mi ubambika sana kama girl child representative. Mi ufeel fiti tena sana juu nafeel hey, odem amejinao. Manze unacheki dem ana drive trailer. Unajua hizi ni male dominated careers. Girl dem hapo amejinao anaendesha trailer manze. Unaenda kwa maofisi zingine unapata ma CEO amejaa huko, in a room of like 10 men unapata girl dem moja, girl dem amejinau. But kuna hii tu tag inakujaga na stories za mademu, unajua like mbona udem anachukua hii career, mbona udem anafanya hivi. Nilifeel like nime get my inbox mob about this issue of career, women in career and the career that they choose. I think every woman Should be able to choose the career that they want. And you as a husband, kama utaki achukue hiyo career, then explain to them, support what they want to do or explain to them. Kama wewe ni sister ya mtu, una get, eh? Just explain to them. Unajua, mpeleke na mtaratara, unamexplain, unamwambia iko hivi na hivi na hivi. Hizi vitu lazima tusupportiane juu tusipo support girl child huko nje, ata end up kuto have career, unaget, ata end up kuto have hizi vitu. So to support my girl child na uwapatie reasons why, but tusikuwe na double standards za hizi careers, unaget, eh? Wacha girl child afanye mboka yake safi, na kama kuna any risks, then kama niko hizo mabaya hizo mabaa, then sikukuwe na ile security enye management ina provide so that the girl child is safe at the place of work. Kama ni nduthi gang, hata nyinyi maboys wa nduthi, protect your girl child. Kwanza mnamfanya feel important, mnamfanya feel poa, mnamkaribisha fiti, mnamfunza mboka so that akifanya, na wewe pia ukibebwa na girl child hapo kwenye nduthi, don't do that, don't misbehave. Pia pale kwenye mat madonda, ukiona girl child donda manzi, hata unafaa kumsike akifanyia hiyo job. Tuache tu ku disrespect ma girl child wakiwa kwa career yao, because hizi ni vitu zenye zinakam kuwasumbua baadaye. Mtu anaanza kufeel like I'm not supposed to be in this career. Tunafaa sisi wote tuko equal tukifanya hizi mambo, au sio? Girl child representative hapa QT, I'm out mazee, imekuwa fiti, imekuwa ital. Till next Wednesday tupatane kwenye Girl Child Chronicles. Mnaweza ni follow kwa mitandao, unajua pale kwenye Facebook QT Lady Njosh, Twitter @AQTEE, Instagram _QT. Nipeni hizi ma Girl Child Chronicles na nipee ma experiences zenyu pia nizishare. Unajua saa zingine mimi nawapeanga zangu masaibu ya ma girl child. Eish, wagwan, peace out, au sio?